Kwingineko mtazamaji, ni kuwa mwanamke aliyekamatwa Jumamosi usiku baada ya watoto 44 kupatikana nyumbani kwake wakibugia pombe na kuvuta bangi anafikishwa ama amefikishwa mahakamani huko Kibra. Mtazamaji, wachunguzi wanataka Millicent Kithinji mwenye umri wa miaka 41 kuendelea kuzuiliwa ili kupata muda zaidi wa kuchunguza tukio hilo. Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu ambaye ni Siraju Rahman Abdullahi akiwa katika mahakama ya Kibra na tufahamishe mengi zaidi. Siraju, hebu tufahamishe nini kilichotokea kule mahakamani?
Asante sana Nick Wambua, tumeweza kupiga kambi katika mahakama hii ya Kibera tukingoja mama wa umri wa miaka 41 Millicent Kithinji ambaye alitiwa mbaroni usiku wa siku ya Jumamosi baada ya watoto 44 kupatikana chumbani kwake wakiwa wanabugia pombe na kuvuta bangi. Ilikuwa ni suala ambalo limeshangaza taifa hili, na hapo jana tuliweza kufika katika jengo hilo na kushuhudia kwamba kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yakifanyika ambayo si ya kawaida. Tuliweza kuona kwamba kulikuwa na kondomu ambazo zilikuwa zimetumika tayari na pia kulikuwa na zingine ambazo hazijatumika. Kulikuwa na chupa kadhaa ya pombe na pia kulikuwepo bangi, misokoto kadhaa ya bangi. Na hapa sasa polisi wanatarajia kumleta mama huyo katika mahakama hii ya Kibera, pengine wakitaka kuomba siku zaidi ili waendelee kuchunguza na kujua kiini cha kisa hicho, kisa ambacho kinaendelea kupiga vichwa vya habari nchini Kenya na pia katika maeneo mengine yanaendelea kwamba baadhi ya watoto wasichana na wavulana wameweza kupatikana wakiwa wanafanya masuala kama hayo, na isijulikane ni vipi inafanyika. Pengine inaweza kuwa ni kutokana na janga hili la corona ambalo limesababisha kufungwa kwa shule na pengine watoto hao wanajaribu kutafuta muda wao, lakini cha msingi ni kwamba kwa sasa mahakamani kama unavyoona basi vyombo vya habari viko hapa kuangalia ange na kusubiri mama huyo ataletwa saa ngapi na pengine masuala ambayo yataibuka ni yepi. Kwako Nick Wambua.
Na pengine Siraju, hatma na hali ya wale watoto waliopatikana pale iko namna gani? Vile vile tukikumbuka kwamba kuna wengine ambao walikuwa wameripotiwa kupotea wiki jana. Je, wameweza kupatikana wote ama hali namna gani?
Wale ambao walikuwa wameripotiwa kupotea wiki jana wengine walipatikana, lakini hii ya jana ama siku ya Jumamosi, hao tayari wako katika kituo cha polisi cha Kabete. Polisi wameweza kuwahoji wazazi ili kujua kwamba ni vipi watoto hao wametoka katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya Machakos na Kiambu na kufika katika eneo hili la Kabete ili kujivinjari. Ni suala ambalo polisi wanaendelea kufuatilizia na kufanya uchunguzi. Watoto hao basi kwa kuwa ni wako chini ya umri wa miaka 18, huenda basi hawatapelekwa kortini, lakini wazazi na lazima kutakuwepo mtu ambaye lazima ajumuike ama achukue jukumu ili kujua kwamba yale ambayo yalitendeka chini ya uangalizi wa mtu mzima. Na hapo basi tuko naye huyo mama ambaye polisi wameweza kuwekea darubini na kuangalia kwa kina kwamba alihusika vipi, kwa kuwa ni chumbani kwake, na basi jukumu inaweza kuwa juu yake. Na wazazi pia hawakubakishwa, kwani jana walifika wengi sana na leo pia wanaendelea kufika na kuandikisha taarifa. Wakiulizwa na kuhojiwa ni vipi wana wao ambao wako kati ya miaka 17 na wengine wako miaka 14 na 10 na hata moja, basi hawa watoto walifika vipi kutoka maeneo mbalimbali ya Kiambu na Machakos hadi katika eneo hilo.
Na asante sana Siraju Rahman. Mtazamaji, huyo hapo ni mwanahabari wetu katika mahakama ya Kibra ambapo